Yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza huyu hapa, si mwingine bali ni Juma Lokole. Bwana Juma Lokole tunafahamu kwamba ni mmoja kati ya watu ambao wako karibu sana na WCB Wasafi kwa ujumla. Ni mtu ambaye amekuwa akimsupport Diamond kwa muda mrefu, lakini pia ni kama mwanafamilia wa pale Wasafi, kwa sababu huyu jamaa bwana amekuwa yuko karibu sana na familia nzima, akiwemo mpaka mama mzazi wa Diamond Platnumz ambaye anafahamika kwa jina la Mama Dangote. Yani Juma Lokole bwana yuko karibu mpaka na Mama Dangote mwenyewe. Umeona? Sasa kutokana na ukaribu huu ambao uliopo kati yake yeye na familia nzima ya WCB ni kwamba Juma Lokole bwana, watu wamekuwa wakimlenga yeye kwa mara kwa mara kwa vitu vyote ambavyo vinatokea pale Wasafi. Na hivi karibuni kama unakumbuka vizuri, basi utakuwa unaelewa kabisa kwamba Juma bwana alikuwa na issue hapa ilitokea ambapo Juma kama vile akahusishwa nayo moja kwa moja. Ni suala la Harmonize kuonekana kama vile ana ukaribu sana na Esma Platnumz. Esma bwana ni yule bidada, ni dada wa Diamond Platnumz, umeona? Sasa kulikuwa kuna video zile za Single Again ambazo zilikuwa zinamuonyesha Esma Platnumz akiwa anacheza, anasikiliza na kuenjoy wimbo wa Harmonize ambao unaitwa ulikuwa unakwenda kwa jina hilo la Single Again, ambapo watu wengi sana wakawa wameshaanza kujiuliza kwamba he, imekuwaje tena huyu Esma akiwa kama dada wa Diamond Platnumz na ni mtu ambaye amekuwa akimsupport Harmonize, alikuwa anamsupport Diamond kwa muda mrefu, anaanza kucheza na kusupport nyimbo za Konde Boy. Watu wakawa wanakumbusha au wanafufua makaburi, wanakumbusha yale mafaili ya zamani kwamba Esma bwana na Harmonize hapo zamani walikuwaga ni wapenzi. Sasa basi inawezekana wawili hawa kwa vile wote wako single kwa sasa hivi, inawezekana kwamba wakawa wamerudiana au wapo katika hizo process za kurudiana kwa sababu wote wako single, au labda ni kwamba wana mpango huo wa kurudiana, ukizingatia kwamba sasa hivi Harmonize yuko single na Esma naye pia yuko single, basi wana mawasiliano kwa sababu hata katika peji zao za Instagram ni kwamba kila mtu amemfollow mwenzake. Kwa hiyo kulikuwa kuna hizo tetesi kwamba Harmonize ana date na Esma Platnumz. Umeona? Sasa baada ya tetesi hizo bwana kusambaa sana mitandaoni, ni kwamba kitu ambacho tulikuwa watu wengi sana wanakifahamu ni kwamba Juma Lokole ni rafiki wa karibu mno. Juma Lokole bwana ni rafiki wa karibu mno wa Esma Platnumz. Sasa basi hili suala la Esma kuwa na mahusiano na Harmonize lilivyoanza kusambaa, watu wakasema kwamba je, itakuwaje sasa kwa upande wa Juma, wakati ukizingatia kwamba Juma ni mtu ambaye amekuwa akimpinga, akiwa anampiga vita au akimpinga vikali Harmonize kwa muda mrefu sana. Watu wakawa wanajiuliza kwamba sasa Juma ataweka wapi sura yake? Juma ataishi vipi na Esma kama rafiki yake wakati Esma ana date na Harmonize ambaye ni adui wake au hasimu wake namba moja? Yani watu walikuwa wanajiuliza kuhusiana na swala hilo. Umeona bwana? Sasa Juma bwana amepata fursa ya kufanya interview, amefanya mahojiano na moja kati ya media hapa Tanzania ambapo ameelezea mtazamo wake kuhusiana na hiyo issue ya Esma Platnumz na Diamond na sorry na Harmonize, yani kama Esma akiwa na mahusiano na Harmonize itakuwaje, ambapo yeye Juma bwana ametoa mtazamo wake kuhusiana na swala hilo. Kiukweli hapo Juma bwana alicharuka kweli kweli, na ni kitu ambacho amesema kwamba anakipiga vita kwa hali ya juu, ni kitu ambacho yeye hakitaki, ni kitu ambacho hakitoweza kuja kutokea. Hata kama ikitokea Esma akawa anampenda Harmonize, basi yeye hatoruhusu swala hilo, hataki hata kidogo, ataweka wapi sura yake? Alafu akatema mpaka na mate tumboni, yani ile akafunua t-shirt akatema mate tu, yani kama vile Mungu aepushe mbali swala hilo la Harmonize kudate na Esma Platnumz. Umeona bwana? So mambo kiukweli yalikuwa mambo kidogo yalikuwa ni moto kwa upande wa Juma baada ya kuulizwa swali hilo kwamba je, iwapo kama Esma Platnumz akaamua kuwepo katika mahusiano ya kimapenzi na Harmonize Konde Boy.
Uko tayari lakini kwamba Esma
Ameulizwa kwamba je, uko tayari kwamba Esma awe ana date na Harmonize?
na Harmonize?
Sitaki.
Kwa nini sasa?
Moyo wangu hautaki na
Kwa mfano Esma anasema na mimi
Umeona? Amesema kwamba yeye moyo wake hautaki kabisa kwamba Esma Platnumz adate na Harmonize, lakini hakuishia hapo. Juma akatema mpaka mate tumboni ili mradi tu yani kuhakikisha kwamba hili swala linaepushwa mbali.
nampenda Harmonize.
tu, Mungu anusuru kwa hili. Nitaika
So hicho ndo kitu ambacho amekisema Juma Lokole.
Uko tayari?
Amesema, ametema mpaka mate akasema kwamba Mungu amnusuru kwa hili na ataweka wapi sura yake.
Anasema na mimi nampenda Harmonize.
Unaona? Hicho ndo kitu ambacho kilichotokea kwa Juma Lokole.
Nitaika wapi sura yangu?
Na huyo ndo Juma Lokole bwana, anasema kwamba ataweka wapi sura yake iwapo kama Esma akiridhia kuwa katika mahusiano Na Harmonize. So hii ni moja kati ya interview ambazo zimetrend sana siku hii ya leo huko mitandaoni. Kwa mfano kuna page hapa wamepost wakasema kwamba Juma Lokole hataki hata kusikia mahusiano ya Esma Platnumz na Konde Boy, wakati ukweli wote unajulikana kwamba hawa wawili walishawahi kuwa wapenzi huko zamani. Haya, page nyingine pia wamepost hilo, wamesema kwamba bwana, tuambie ukweli Juma au tumwambie ukweli Juma au tumwache kwanza ajimalize. Yani watu wanataka wamsanue Juma Lokole au kama vipi wamuache, kwamba kitu ambacho yeye akijui ni kwamba Esma na Harmonize walishawahi kuwaga wapenzi inasemekana huko zamani. Sasa kurudiana hawa watu sio kitu kigumu sana, kama sasa hivi tumeshaanza kuona kila mtu akiwa kama vile anamsapoti mwenzie. Okay, page nyingine hapo wamekuja wameandika kwamba Juma basi bwana, Sasa Mungu akunusuri vipi wakati wewe BFF wako tayari yupo kwenye huba zito na yupo kwenye huba zito huko na ameanza na amezama tena. Umeona watu wanasema hivyo. Umeona bwana? Lakini pia vile vile kuna page nyingine hapa wamekuja wameandika kwamba kiukweli utasababisha sasa Harmonize afanye kweli, wewe endelea tu na huo mdomo wako. Umeona? Watu wanasema kwamba kwa huu mdomo ambao anausema hapa Juma Lokole kwamba hicho kitu hakiwezi kuja kutokea, Mungu akiepushe mbali na nini, Harmonize anaweza akafanya kweli kumuonyesha tu kwamba huu mwamba Harmonize anaweza akawa kweli sasa katika mahusiano na Esma Platnumz, ili mradi tu kumkomesha huyu jamaa na mdomo wake. Okay, kwa watu hapa wamekuja kuweka hapa maoni yao. Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa Doto 3289 amesema, ame comment ameandika kwamba askari wa Zenji, afu akaweka emoji za kucheka. Kwa mtu mwingine anasema bwana kama amesema kwamba hiyo bakora anayoisema hapo ni bakora ipi? Kwa mtu mwingine anasema bwana, ili huyu jamaa sijui yuko vipi. Kwa mtu mwingine anasema wewe subiri uone, kama hutaki Esma atoke na Harmonize unataka utoke naye wewe. Kuna mtu hapa ameandika kwamba Konde Boy amesikia lakini fanya mambo. Okay, kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana kiukweli alisema lakini kwa mtu amesema huyu dogo ni feki sana bro. Kwani bro hata ukubwa. Okay, sijui ameandika nini. Kuna mtu mwingine hapa anasema kwamba hawezi Harmonize kutoka na Esma Platnumz. Kwa mtu mwingine anasema huyu jamaa wana okay, anasema kwamba wanampumulia. Kwa mtu mwingine anasema bwana, wakati tayari hawa watu tayari wako katika mahusiano, huyu dada huyu jamaa anaongelea nini? Huyu ni bidada anaitwa Anifa Tarik ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba kama vipi uende wewe basi huko kwa Hamo. Kwa mtu mwingine hapa ameandika kwamba bwana Harmonize usizubae, fanya mambo chapchap, huyu jamaa aumbuke. Umeona bwana, watu wanataka kama vile wanatamani Harmonize afanye kweli, yani kweli aanzishe mahusiano na Esma ili kuwaacha watu hoi, hususan hawa wakina Juma Lokole ambao wanahisi kama vile hicho kitu hakiwezi kuja kutokea. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini na wewe pia bwana, ukiwa kama mdau, hebu tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.